Naam, habari za leo. Karibuni katika YouTube channel yetu siku ya leo tena. Tunayo furaha tunapokuja na mazungumzo katika channel yetu ambayo yanalenga kukupa utambuzi wewe katika eneo ambalo unapitia changamoto ili kuweza kufanikisha ndoto yako ya kupata ufadhili wa masomo nje ya Tanzania, nje ya Afrika na kwingineko. Basi siku ya leo tunakwenda kuangazia jambo muhimu katika ufadhili huu wa serikali ya Indonesia ambao unaendelea kwa sasa. Kumbuka katika mazungumzo ya video iliyopita utaiona hapo kwenye channel yetu, tulizungumza juu ya ufadhili huu, tulizungumza juu ya tangazo hili lilivyotangazwa na vitu vya muhimu vya kuzingatia ili kuweza kuanza mchakato wa maombi. Kwa hiyo kuna mambo ya muhimu kadhaa ambayo hatukuyagusia kwa sababu ya muda, ambayo leo katika video hii ndiyo tunakwenda kuyazungumza, hususan kwenye ufadhili huu wa serikali ya Indonesia almaarufu kama KNB. Kwa hiyo tunataka kuangazia hasa vyuo. Watu wengi tumepata ujumbe kutoka kwa waombaji wengi wanapata changamoto ya kuweza kutafuta vyuo, kuweza kutafuta program ambazo wanapendelea kusoma. Sasa katika video iliyopita tuligusia kidogo kuangalia chuo kimoja, hatukufanikiwa. Kulikuwa na challenge ya mtandao, lakini leo nikaona ni vema nije na mjadala na mazungumzo haya ambayo moja kwa moja yanaangazia vyuo, kwa sababu kuchagua vyuo pia ni hatua muhimu katika ufadhili huu. Lazima uweze kujua chuo unakipataje na programu yako unaipataje, na unaweza ku strategy, mkakati wako wa kuweka maombi unauwekaje ili uweze kuongeza nafasi ya kuweza kupata fursa hii. Kumbuka nilisisitiza kwamba katika video ile kwamba ufadhili huu ni wa kiushindani, waombaji ni wengi sana na wanachukuliwa ni watu wachache. Kwa hivyo lazima uwe makini unapopanga kufanya maombi ya katika ufadhili huu wa serikali ya Indonesia. Kwa hiyo leo tutaangazia vyuo kadhaa ili tuweze kuona unawezaje sasa kutafuta program unayotaka kusoma na unawezaje kufanya maombi yako. Kumbuka vyuo vingi katika nchi ya Indonesia vinatumia lugha ya Kibahasa Indonesia. Kibahasa, lugha ya Kibahasa, lugha ya Indonesia. Kwa hivyo vyuo vingi vinatumia lugha hii katika mifumo yake. Kwa hiyo hata ukifungua website ya vyuo au tovuti, tovuti nyingi zinakuwa katika lugha hiyo. Kwa hivyo inahitaji kidogo umakini wa kuweza kufuatilia na kujua ni programu ipi ambayo unataka kusoma. Watu wengi kama nilivyosema wamekuwa na changamoto hiyo, na pia sio tu kwa sababu vyuo vingi vimekuwa katika mfumo wa lugha hiyo, lakini utakumbuka juzi wakati video iliyopita tulipozungumzia juu ya swala la mission na vision za ufadhili huu wa serikali ya Indonesia, mojawapo ni kuweza ku strengthen ile cultural understanding. Kwa wanataka kupromote, kuchochea utamaduni wao, utamaduni pamoja na lugha. Kwa hiyo ndio kigezo kikubwa cha ndio moja ya kigezo niseme katika ufadhili huu. Sasa nataka leo tupitie vyuo ndivyo hivi, college partners. Hapa vilivyoko hapa vinafika 31 kama tulivyoona katika video ile. Kuna chuo hiki, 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 kwa vinaendelea mpaka mwisho. Hapa viko vyuo 31 kwa jumla, viko 31 hapa. Japo kuna baadhi ya vyuo ambavyo havijawekwa humu katika orodha hii, kwa sababu hili ni chapisho la muda mrefu ambalo hawaja update, Kuna baadhi ya vyuo vingine bado vinapokea wanafunzi kupitia ufadhili huu, na japo havijawekwa kwenye orodha hii kwa sababu haja update hii taarifa, hii idadi ya vyuo. Kwa hiyo tuta focus sana katika vyuo hivi, tutaangalia vyuo kadhaa, tutaangalia mfano na namna ambavyo unaweza kufanya maombi yako. Kabla sijaanza, ni kusihi wewe unayetufuatilia ambaye umepata nafasi ya kupata ujumbe wetu huu, uweze kusubscribe ili uweze kutupa kutumotivate, kutupa energy ya sisi kuendelea kutoa huduma hii. Lakini pia kwa kusubscribe wewe wakati mwingine itakusaidia kuweza kupata notification, kupata taarifa pale ambapo tunakuwa tumeweka fursa hizi. Kumbuka fursa za scholarship zina kama ilivyo ada zinakuwa na timeline, kwa na muda wa matangazo na muda wa kufanya maombi, na maombi baadaye yanafungwa. Kwa hiyo watu wengi wanajikuta wamekuja kupata taarifa hizi wamechelewa, muda umekwisha kwenda sana. Mwingine amekuja kupata taarifa hizi kupitia WhatsApp. Kwa hivyo anakuja kukuta muda umekwenda sana, na pengine kukusanya nyaraka zinazohitajika huku na kule inakuwa si rahisi kuzikusanya kwa haraka haraka, kwa muda labda umebaki mchache, kutegemeana na wewe mwombaji uko wapi. Kwa hiyo unapoweza kusubscribe wakati mwingine inakusaidia kuweza kufuatilia, kupata notification, kupata kutaarifiwa kama kuna fursa imewekwa kwenye channel ambayo umeweza kusubscribe kwenye channel yetu mathalani. Kwa hiyo inakurahisishia unapopata notification, basi unaweza kurudi haraka kuangalia kuna fursa imewekwa, kuja kutizama kama fursa hiyo inakufaa au kama umekidhi vigezo au pengine imemfaa jirani yako, ndugu yako, rafiki yako, basi unaweza ukashare naye. Kwa hiyo ni kuombe wewe unapo subscribe na kuna faida zake wewe unapata kama hizo za kuwahi kupata ujumbe na kuja kuangalia fursa na kuanza kuchukua hatua kwa kuanza mchakato na hatua kwa haraka. Lakini pia nikusihi pia uweze kushare link ya channel yetu hii kwa watu wengine kadiri uwezavyo, ili huduma hii iweze kuwafikia vijana wengi, waombaji wengi ambao wanazihitaji hizi fursa, wanahitaji kufahamu, wanahitaji kujua, kwa sababu katika ukurasa huu tunakuwa tukileta fursa hizi mbalimbali. Ukiangalia kwenye channel yetu hii kuna video nyingi tukieleza fursa mbalimbali kutokea nchi mbalimbali, zile za kutokea katika bara la Asia, Indonesia, Japani, China, Malaysia, Singapore, nchi nyingi za Korea, unaona. Lakini pia kuna zile fursa za kutokea mabara ya Ulaya kama Canada, Australia, bara la Australia, Uingereza na maeneo mengine, bara ya Marekani. Kwa hiyo tunakuwa tukileta mjumuisho wa fursa hizi nyingi kadri iwezekanavyo. Kwa hiyo ni sehemu sahihi ya wewe kuendelea kutufuatilia ili uweze kupata faida ya hizi fursa ambazo tunaziweka hapa. Kwa hivyo tunakwenda moja kwa moja kitu cha kwanza kuweza kutafuta kujua program ambayo unatakiwa kusoma kupitia vyuo hivi ni kupitia kubrowse website, kupitia kutembelea website au hizi tovuti za vyuo. Hiyo ni njia ya kwanza. Njia ya pili ni kujitahidi kutafuta wanafunzi ambao wako kwenye vyuo husika kwa sasa hivi. Wengine ni Watanzania, kuwatafuta ili kuweza kupata taarifa za kupata ABC juu ya vyuo vile. Wako wanafunzi wako wamesambaa katika vyuo mbalimbali hapa. Kwa hiyo ukipata nafasi ya kuweza kutafuta wanafunzi ambao wako katika vyuo hivi inakuwa ni jambo zuri, kwa sababu kama umepata changamoto unapoingia kwenye website, basi kuna taarifa za ziada unaweza kuzipata kutokea kwa wanafunzi walioko pale na ushauri, na hatimaye itakupa wewe nafasi nzuri ya kuweza kufanya maamuzi kwamba chuo fulani kinanifaa kwa programu fulani. Kwa Kwa hiyo moja kwa moja nitakwenda kuangazia vyuo kadhaa. Nataka kuanza na hiki hapa cha kinaitwa Instituti Pertanian Bogor. Nataka nianze na hiki tuweze kuona. Tayari naona nilishatoka sasa kwenye tovuti ya ufadhili kule, nimeshafungua chuo hiki, niko huku sasa. Unaweza kuona tayari tuko katika tovuti ya chuo hiki, inaitwa IPB University au kwa jina lingine kinaitwa Institut Pertanian Bogor. Sasa kwa mfano hapa hiki chuo unaona hapa ni sehemu ya kubadilisha lugha. Kwa kitu cha kwanza kabisa cha muhimu unapoingia katika hivi vyuo vya Indonesia, kama nilivyosema, kwa sababu vinakuwa katika lugha ya Kibahasa, kitu cha kwanza cha muhimu ni wewe kubadilisha lugha. Unakwenda kutizama sehemu ya lugha. Kwa mfano hapa kuna lugha mbili, kuna Kiingereza alafu kuna hii bendera ya Kibahasa. Kwa hiyo hii ni bendera ya Kibahasa kwa maana ya Kibahasa, na hapa ni Kiingereza. Kwa hiyo ukiangalia hapa tayari nilishabadilisha, iko katika Kiingereza. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sasa kupitia taarifa za muhimu ambazo unataka kujua. Na taarifa hizo za muhimu ni zipi? Taarifa za muhimu, kitu cha kwanza ni unaweza kutaka kujua kwanza ranki, kujua ubora wa chuo, kujua chuo chako kina ubora kiasi gani. Taarifa hizi ni za muhimu ili kuweza kujiridhisha na kujua kwamba chuo unachokwenda kufanya masomo, ili uweze kupata hamasa kwamba ninapata hamasa kwa sababu ni chuo bora, kinashika nafasi hii kwa masomo haya katika maeneo haya, aidha kiukanda, kiulimwengu, amini kidunia au kitaifa. Kwa hiyo taarifa hizi zinakuwa zipo mara nyingi. Kwa mfano ukiangalia hapa hiki chuo ukiangalia hapa kwa mujibu wa QS World University Rankings, hiki chuo kinashika nafasi ya 489 kidunia. Lakini kwa mujibu, hii ni kwa ujumla, lakini kwa mujibu pia wa QS World University Rankings, kwa mujibu wa QS hawa, chuo hiki kinachukua nafasi, kina renki kati ya 351 na 400 by subject. Na kwa mujibu wa QS World University Rankings, chuo hiki kinachukua nafasi ya 112 katika vyuo vya Asia. Kwa hizi ni taarifa za muhimu za kuweza kupitia kwa juu juu ili kuweza kupata picha ya chuo unachokwenda kusoma kina nafasi ipi, renki yake ikoje. Mwisho wa siku renki nzuri inawasilisha ubora pia wa chuo. Kwa hiyo inakupa nafasi ya kufanya masomo katika chuo ambacho renki yake ni nzuri, na hivyo na ubora wake pia unakuwa ni mzuri. Baada ya hapo nataka niende hapa. Hapa kuna mambo ya admission, hapa kuna study program, kwa sababu uko interested na kujua kwanza program, course utakayosoma, unakuja hapa unaangazia study program. Kuna undergraduate study program, kuna graduate study program. Kwa hiyo inategemea na wewe unataka level gani. Nataka nifungue graduate study program hii ili tuweze kuona wana nini na nini ambazo wanatoa katika chuo hiki. Naam, tayari sasa tuko katika graduate study program. Tuko katika site hii na sasa unaona tayari nimeletewa katika kilugha cha Kibahasa, kalau ni mahasiswa Mahasiswa academic programs to the multidiscipline. Kwa hiyo kama nilivyoonyesha mwanzoni, unakuja kutafuta namna ya kubadilisha lugha hapa ili uweze kupata urahisi wa kusoma. Kumbuka nitafanya mazungumzo mengine ya namna ya kuna urahisi gani wa kusoma nchini Indonesia. Hiyo itakuwa ni majadiliano mengine. Leo hapa na focus kwenye kutafuta chuo na kutafuta program ambayo unataka kusoma, ndio focus kubwa siku ya leo. Aha, tayari sasa unaona nilishabadilisha na tayari iko kwenye Kiingereza, sasa ni rahisi kufuatilia. Kwa taarifa, kuna taarifa nyingi hapa, lakini nataka kujua program ambazo zipo. Nataka kukliki hapa kwenye education ili niweze kuangalia wanatoa nini. Aha, kama tulivyoona katika video iliyopita hapa wanatoa, wana masters 57 na wana doctoral 42. Nataka nifungue hapa kwenye masters. Kumbuka nikitoka katika hiki chuo nitakwenda katika chuo kingine, nitapitia vyuo kadhaa ili tuweze kupata kujiridhisha namna rahisi ya kutafuta hizi program. Kwa hivyo naona hapa wana multidisciplinary program, multidisciplinary program, wana Faculty of Agriculture, kuna School of Veterinary Medicine and Biomedical Sciences, wana Faculty of Fisheries and Marine Science, wana Faculty of Animal Husbandry. Kwa hiyo ni wewe sasa una background ipi ndio utatafuta uende kwenye faculty ipi. Kwa mfano kama wewe ni mtu wa, napenda kutolea mfano hapa kwenye faculty ya agriculture. Kama wewe ni mtu wa mambo ya agriculture, mambo ya kilimo, kuna idara ya soil science na land resource. Idara hii inazo programs mbalimbali, study programs. Kuna program ya kwanza, kuna ya pili, kuna ya ziko mbili katika idara hii. Kwa hiyo kuna soil science, kuna regional planning science, lakini kuna idara ya agronomy na horticulture ina programu hizi plant breeding and biotechnology, kuna seed science and technology, kuna department ya plant protection ambayo kuna program kama za entomology, kama unataka kusoma masters ya entomology, kama unataka kusoma masters ya integrated pest, I mean, kama unataka kusoma masters ya phytopathology, unaona. Kwa hiyo kuna hizi program. Sasa ukishafika katika hizi program, kwa mfano unapendelea kuja kusoma let's say plant breeding and biotechnology au agronomy and horticulture, au unatamani kuja kusoma entomology. Kitu cha muhimu cha kuzingatia unapochagua hiki chuo, kwa mfano sasa utachagua kwamba chuo changu namba 1, unaandika kwenye notebook yako kwamba chuo changu namba 1 labda kitakuwa ni IPB. IPB, una noti mahala kwamba chuo changu kitakuwa ni IPB, let's say kwamba chuo changu namba 1 itakuwa ni IPB. Kwa hiyo unakuwa umeweka noti, una noti na programu ile ambayo umeiona, ile program ambayo umeshai cite, umeona unakidhi vigezo. Sasa katika kipengele cha ku cite program kama nilivyosema, kuchagua, kwa sababu unaomba ufadhili na pana ushindani, inashauriwa ili kuongeza chance ya wewe kuchaguliwa, inashauriwa kuchagua program ambayo inaendana na program uliyosoma huko nyuma. Kwa kama umesoma inakaribiana sana, usichague program ambayo iko mbali sana na program uliyosoma mara ya mwisho. Kwa mfano kama unaomba agronomy and horticulture, ni vema pengine ukawa umesoma agronomy pia, ni vema ukawa umesoma agronomy pia, au program yote ambayo umesoma. Wengine wakuta wamesoma general agriculture, wengine wakuta wamesoma crop science, lakini hakikisha kwamba kozi uliyoisoma ina content kubwa ya hizi kozi kuonyesha kwamba una ufahamu mzuri katika eneo hili ili kujiongezea nafasi, kwa sababu kunao ushindani mkali. Kwa unaweza ukajikuta wewe umesoma kozi ambayo iko mbali sana na agronomy, iko mbali sana na plant breeding. Kwa hiyo unapoomba unashindanishwa na watu wengine ambao wana, mtu mwingine amesoma bachelor degree ya plant breeding kabisa. Kwa hiyo utajikuta huyu mtu ambaye kama wewe umesoma let's say crop production, unaomba plant breeding na mtu mwingine amesoma bachelor degree ya plant breeding. Kwa mnapoomba, mnaposhindanishwa wawili, mnapokuwa mnaomba, huyu ambaye amefanya plant breeding anapewa priority kubwa kabla ya huyu ambaye umesoma crop production, kwa sababu yeye inakuwa previous education yake background inakuwa ina directly ina align na ile program of study ambayo anaomba. Kwa hiyo unaweza kukuta huyu ameku outweigh. Kwa hiyo nafikiri hiki ni kitu muhimu cha kuzingatia unapokuwa unafanya kuchagua, kwa sababu katika vyuo vingi vya Indonesia unaweza ukakuta hawajaweka sana kwamba ili uombe seed science inatakiwa uwe na labda bachelor degree hii hapa bachelor, lakini degree zile ambazo zinafanana, ile related fields, zile direct au very closely related fields, ni muhimu kuzingatia hilo. Usipofanya hivyo, unaweza kujikuta umekosa nafasi kwa sababu ya kuto ku prioritize vizuri. Baada ya kuangalia katika chuo hicho, tunaweza kutizama tena chuo kingine kuona namna ambavyo unaweza ukachagua programu yako. Kumbuka hiki kilikuwa ni chuo cha kilimo, cha mambo ya kilimo na misitu. Kwa hiyo kwa wale watu wa kilimo na kwa wale watu wa misitu ni kinawafaa hicho. Kwa hivyo tunarudi hapa katika Institute Teknologi Bandung. Hiki ni chuo kingine, nataka tukifungue hapa tukaangalia sasa katika hiki chuo nacho cha Institute of Technology of Bandung, tuone wanatoa nini. Unaweza ukaona hapa tayari nimeshafika kwenye ukurasa kwenye website ya hiki chuo na tayari unaona kiko katika lugha ya Kibahasa, lakini ukiangalia hapa kuna bendera ya Indonesia, kwa maana ya lugha ya Indonesia. Kwa hapa kuna bendera ya Uingereza. Kwa hiyo hapa tuna click hapa kubadilisha ili tuweze kupata content katika lugha ya Kiingereza, tuone iweze kuturahisishia. Na inabidi kuwa makini ili kuweza kupata taarifa unazozitaka. Kwa hiyo kisha badilisha, inakuwa ni rahisi sasa kuweza kuangalia. Kwa mfano kuna hapa about Institute Technology of Bandung, kuna mambo ya admission, kuna education, kuna research, kuna community service. Kwa hiyo kuna vitu vingi vya kuweza kufuatilia kuhusu chuo fulani ili kuweza kujua hasa chuo unachofanya maombi. Kwa mfano wao moja kwa moja hapa wameweka rank yao kwa mujibu wa QS Worldwide Global, wanakuwa ranked kwenye 281. Kwa hiyo kuna news, kunakuwa na taarifa mbalimbali ambazo zinakuwezesha kukijua chuo. Kumbuka kukijua chuo ni muhimu kwa sababu hata unapoandika motivation letter yako inaonyesha umekitembelea chuo, utaona facilities, vyuo vingine vinakuwa na facilities tofauti tofauti, unaona vinakuwa na laboratory nzuri za kisasa. Kwa hiyo unapotembelea chuo vizuri ukapata kujifunza kuona services wanazotoa, ranki zao wanazotoa, hata unapoandika motivation, unaandika motivation ambayo ni specifically kwamba ninapendelea kusoma chuo fulani cha Bandung labda kwa sababu Ni chuo bora, labda umeona QS wamekirank nafasi ipi, umeona facilities za maabara, umeona activities ambazo wanazo za kimataifa kwa wanafunzi. Kwa hiyo kuna vitu vingi vya kujifunza unapokuwa unapitia website ya chuo. Nataka tuangalie hapa kwenye education, tuangalie kama unaweza ukapata program. Kwa hiyo naona kuna faculties and schools, ziko faculties 12 na schools. Kuna programs 131 na kuna research groups 111. Kwa nataka tuende moja kwa moja tu click hapa kwenye programs ili tuweze kuona wana programs zipi. Wana undergraduate programs, wana masters degree programs, wana doctoral programs. Kwa hiyo inategemea na wewe unataka nini. Wana professional study programs. Sasa kwa ufadhili wa chini ya KNB unadili na doctoral programs, masters programs na pamoja na undergraduate programs. Nataka sasa tuje kuangalia kama unataka kuomba masters program, unakuja kukliki hapa kutafuta hizi masters. Kuna Faculty of Earth Sciences and Technology, wana masters ya Earth Sciences yenyewe, wana geodesy na and geomatic engineering, wana geological engineering, wana groundwater engineering. Faculty of Mathematics and Natural Science, wana actuarial science, wana astronomy, wana chemistry, wana computational science, wana mathematics, wana physics, wana teaching and of chemistry, wana teaching of mathematics. Unaona, kwa hiyo unapitia faculty mpaka faculty kutegemeana na background yako na kutegemeana wewe unataka nini. Faculty of Civil and Environmental Engineering, wana civil engineering, wana environmental engineering, wana road management and engineering, wana ocean engineering. Wakija kwenye Faculty of Mining and Petroleum Engineering, wana geophysical engineering, wana geothermal engineering, wana metallurgical engineering, wana mining engineering, petroleum engineering. Kwenye School of Architecture, Planning and Policy Development, wana Architecture and Development Studies, wana Landscape Architecture, wana Urban and Regional Planning, wana Transportation Tourism Planning, wana Urban Design. Kwa hiyo unapitia kutafuta wewe unataka kusoma kitu gani, eh? Unataka kusoma kitu gani? Nataka tujaribu kufungua program mojawapo hapa tuweze kuona. Twende hapa, twende labda hapa kwenye chemical engineering. Kwa hiyo general information unahusiana na hii program unaweza kusoma hapa, the Faculty of Industrial Engineering, Institute of Technology Bandung, in the faculty organizing the oldest chemical engineering education program in Indonesia. Our program offers master's and doctoral degrees as well as undergraduate degrees. We provide our students with a state of the art of facilities. Unaona? Kwa hiyo wana state of the art facilities, eh? Wana facilities za kisasa kabisa katika programu hii. Kwa hiyo unaposoma taarifa hizi kwenye programu unayoiomba zinakurahisishia hata kuandika motivation letter nzuri, kwa sababu ulishaambiwa kwamba wana state of art facilities, yeah. Kwa hiyo wana library, wana process simulation laboratory, wana analytical instrument laboratory. Kwa hiyo unaona hizi facilities sasa. Sasa unapokuwa ukiandika motivation letter yako nzuri, ukaambia mimi nimekuwa interested na kuomba masters program ya in chemical engineering katika chuo cha Technological Bandung, katika maelezo yale kidogo kagusia kwamba kozi hii ni nzuri kwa sababu nitaweza kupata maarifa katika chuo hiki kwa sababu kuna wana facilities za kutosha za kumwezesha kumtengeneza mwanafunzi kutoka kwenye candidate kwenda kuwa kwenye professional individual. Kwa hiyo unagusia vitu kama hivi ni muhimu kwenye kushawishi, na sasa inawapa picha kwamba kumbe mtu huyu anajua anachokwenda kufanya, ameshafanya utafiti, anajua anakwenda kusoma kitu gani. Lakini kuandika tu motivation letter za juujuu tu ambazo hukupitia hata kusoma program unayoomba, Sasa mtu ambaye amepitia programu vizuri ndani na kuiangazia na kuanza ku align motivation content yake na program au na department husika, anakushinda. Mfano hii masters program in biology. Unaona kwa mfano hapa, the objectives, the significance of the biology in solving challenges in food, health, energy, biomaterials and the environment is becoming more widely recognized. Thus, the master's program in biology is designed to prepare students to become semi-independent researchers in the field of biology through a combination of research and coursework with various scientific fields such as cell and molecular biology, organism. Kwa hiyo hizi content ukiangalia research topics, prospective student can choose between the molecular, cell and organism biology and environmental biology tracks. Kwa hiyo unapokuwa unaandika motivation letter yako ukiwa unaomba kwa mfano hii masters ya biology, tayari unakuwa umeshaangalia na research topics, labda uko interested na molecular au cell au organism biology. Kwa hiyo unataja kwamba nimekuwa pia napendelea ukaweza kufanya research yangu katika eneo la molecular na ninaona kozi hii ya biology katika chuo hiki wanazo hizi focus, wanazo hizi concentration. Kwa hiyo kwa kweli inaweza kuwa ni motivation letter ambayo inaonekana imekwenda shule na inaonekana unachokiomba unakifahamu. Kwa hiyo hivyo ndivyo unaweza ukashindana, ndivyo unaweza ukajiongezea nafasi ya kuweza kuchaguliwa. Kwa hiyo hivyo ndivyo unavyoweza kupitia programu mbalimbali katika vyuo mbalimbali na kuweza kujiridhisha kujua nini wanatoa. Nitataka nipitie kidogo za undergraduate, pitia kidogo kwa undergraduate programs. Aha. Hawa nao wana kwenye Faculty of Earth Sciences and Technology wana meteorology, wana oceanograph, na nitafungua hii meteorology nione kidogo kwa undergraduate. Kwa kama wewe unataka kuomba bachelor degree labda ya meteorology katika hiki chuo, unaweza kuja kupitia hapa kuangalia kozi hii unayokwenda kuomba, ukasoma, ukaweza kupitia kidogo kupata picha ya hii kozi unayoomba. Kwa hiyo unaweza ukafanya hivyo kutegemea na wewe unaomba kitu gani, kutegemea na unaomba nini katika chuo hiki. Kama unataka kusoma food engineering, unaweza kuona wametoa maelezo kidogo juu ya kozi hii na wameweka na career prospects, development of food products and the new food production process. Iko tayari unajua kwamba prospect yako ni ipi. Na unaweza kushare prospect ambayo umeweza kuona katika program. Kwa hivyo ndivyo unavyoweza kutembelea vyuo na kuweza kupata taarifa kama hizi. Kwa hiyo unaweza ukapata taarifa nyingi kadri iwezekanavyo kuhusiana na chuo, ili kuweza kuonyesha kwamba kumbe wewe unajua. Kwa mfano wana kitu kinaitwa community services katika hiki chuo. Kwa hata kwenye motivation letter unaweza ukaweka maelezo kidogo kwamba nimependezwa na chuo hiki kwa sababu pia wana community service, wanafanya outreach. Kwa hiyo itakupa nafasi ya kuweza kumeet community, kuweza kuziona challenge kwenye local level na kuweza kuparticipate katika kuaddress hizo challenge na to grow, because as you address the challenge you also grow, una grow professionally, lakini ku broaden network. Kwa hiyo kuna mambo mengi unapokuwa unafanya, unapitia chuo, unapitia website ya chuo, kuna mambo mengi ya kuangalia, na mambo hayo unapokuwa unajieleza, kwanza unakifahamu chuo, inakupa nafasi ya kukijua chuo, lakini pili, unaweza sasa kujieleza vizuri. Baada ya kuwa tumeangalia hicho chuo cha pili, Nataka tuangalie chuo cha tatu, na hivi ndivyo utakavyoweza kuwa unapitia vyuo vyako moja kwa moja. Kumbuka, kama unaendelea kupata changamoto ya namna ya kuangalia vyuo hivi, ni vizuri kuweza kuwasiliana na wanafunzi ambao wako katika hivi vyuo kwa sasa. Hiki ni Institute Technology of Sepulu. Institute Technology Sepulu, hiki chenyewe moja kwa moja kiko katika Kiingereza. Kwa wale ambao bado itakuwa haifunguki katika Kiingereza, unaweza kubadilisha hapa. Kuna hapa hasa Indonesia, kuna English. Kwa hapa iko katika English tayari, unaweza kuja kuna prospective students ambao ni wewe prospective, unaweza kuangalia admission, kuangalia undergraduate program, kuangalia master program. Nataka niangalie master program hapa katika hiki chuo cha teknolojia cha Sepulu. Sepulu maana yake ni 10. Pasca Sarjana postgraduate. Kwa hiyo tunataka kuangalia taarifa kidogo kuhusiana na masters. Unaweza kuona hapa tayari hakuna lugha nyingine ya kubadilisha. Wakati unapofika hapa sasa ndio unaweza kukuta ni changamoto kwa mtu ambaye hajaweza kupitia lugha hii vizuri au hawezi kuifahamu vizuri. Ndio maana nimesema kuna wakati inahitajika sasa ku consult wanafunzi husika katika vyuo hivi ili kuzijua hizi program kwa mwanafunzi ambaye yuko hapo tayari. Je, tuangalie kama kuna namna unaweza kuwa unafanya ukiwa huko uliko, lakini bado na hawaja download the catalog Pasca Sarjana. Kuna sehemu ya kudownload catalog ambayo inaonyesha program mbalimbali, informasi dan pendaftaran ya tuangalie hapo prospective students preferential accept selection international undergraduates. Tuangalie hapa, unaona. Kwa hiyo wanazo program kwa international undergraduate program kwa 2024. Wana chemical engineering, wana industrial engineering, wana urban and regional planning. Kwa wana vitu vingi. Kwa hiyo cha msingi ni kutulia na kuweza kupitia. Nafikiri hivi ndivyo inavyotakiwa kufanywa, hivi ndivyo inavyotakiwa kuwa unapokuwa unapitia hivi vyuo. Kumbuka, kama bado unapata changamoto, consult. Nimalizie hiki chuo cha Diponegoro. Consult wanafunzi walioko kwenye vyuo hivi ili kuweza kuzijua hizi program. Hiki ni Universitas Diponegoro. Wanayo option ya kubadilisha kwenda katika Kiingereza hapa, ambapo unaweza ukaangazia sasa mambo yale ya muhimu. Watu kwenye faculty hapa, wana faculty nyingi, wana faculty of law, wana Faculty of Animal and Agricultural Sciences, wana Faculty of Science and Mathematics, wana. Kwa hiyo inategemea na wewe ni faculty ipi ambayo uko interested. Let's say uko interested in a Faculty of Fisheries and Marine Science, unaweza click hapa. Katika faculty hii sasa kuna program, kuna sarjana, kuna magister, kuna doctoral. Kwa hiyo wewe kama unataka ni mtu wa master degree au doctoral degree, na click hapa angalia hizi doctoral degree ulizokuwa nazo ni zipi. Universitas setiap tahunnya menerima mahasiswa baru untuk menempuh pendidikan di berbagai jenjang. Penempatan studi mahasiswa pada 12 fakultas dan 2 sekolah berdasarkan kepada minat mahasiswa dan kapasitas program. Kwa hiyo kutegemeana na uwezo wa chuo hiki, nilikofungua ninataka kuangalia kozi zile za PhD, lakini naona nilikopelekwa ni kwingine. Ngoja nifungue hapa kwenye faculty, fakultasi, faculty ya kwa bado ni zile faculty mbalimbali, Faculty of Hukum, Faculty of Law, Faculty of Economics and Business. Kwa hiyo wanazo faculty nyingi ambazo unaweza ukafanya maombi. Mtu mwingine atajiuliza kwa nini sasa hizo program ziko katika kilugha hicho, kwa nini inakuwaje sasa, tasomaje? Nitafanya video nyingine kwa ajili ya namna ya ni rahisi kiasi gani kusoma nchini Indonesia katika kupitia lugha ya Kibahasa, hasa kwa kutumia chini ya ufadhili huu wa serikali ya Indonesia. Kwa hiyo vyuo vyote hivi unaweza kupitia kwa mfumo huo unapokuwa unatafuta kozi ya chuo unachotaka kuomba. Hope hii imesaidia kufungua uelewa fulani, na wewe mwombaji unaweza sasa ukaendeleza jitihada zako. Karibu, nitaendelea na video nyingine ambayo nitaangazia namna ilivyo kusoma katika nchi ya Indonesia kupitia lugha ya Kibahasa, fursa zake na ni rahisi kiasi gani na hatua za kufanya ili kufanya masomo yaweze kwenda vizuri. Karibuni katika video itakayofuata, lakini pia tutakuja tukizungumzia ufadhili wa serikali ya Ireland. Tutaleta fadhili zingine za Japan, Korea, Australia, Canada ambazo zinaendelea kwa sasa hivi Uingereza, tutakuwa tukiendelea kuzijadili hapa. Karibuni.